ربنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimshukie habibi kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Kwa mara nyingine, ewe mpendwa mtazamaji, tunakukaribisha katika kipindi chetu hiki, lakini kwanza ni kutangulize kwa salamu za Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kipindi kilicho hewani kama ilivyo ada na kawaida ni kile cha familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za mtukufu Mtume, na mwezi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mwezi huu tujizatitini tuweze kuangalia ni yapi ya wajibu ambayo tunastahili kuyafanya na ni yapi ambayo ni haramu tuweze kuyaacha. Moja katika mambo ya wajibu katika masala ya ndoa ni haya ya kuwa sisi tuwe waadilifu kwa familia zetu, tuwe wapole kwa familia zetu, tujaribu kuhakikisha kwamba mazingira ya nyumbani ni mazingira mazuri. Tukifanya hivi tutakuwa ni wenye kufanikiwa katika maisha haya ya ndoa. Hukumu za Kiislamu, sheria za Kiislamu zilipokuja hazikuja kwa ajili ya manufaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali yote ni kwa ajili ya manufaa yetu sisi. Tukiishi katika ndoa zetu kwa mipaka na mielekezo au maelekezo ya Kiislamu, tutaona kwamba ndoa zetu zitakuwa ni zenye fanaka sana na tutaishi katika raha, katika pepo hapa duniani, tukisubiria ile pepo ya milele kule akhera. Kwa nini tufanye ndoa zetu au nyumba zetu kuwa ni jela tu tunateseka, wakati Uislamu umetupatia mwongozo wa ni vipi tutakavyoishi katika ndoa zetu ili nyumba ibadilike kuwa ni pepo? Ukiingia au ukitoka unatamani urudi nyumbani mara moja ili uje ukutane na familia yako. Lakini tumegeuza nyumba zimekuwa ni kama ni jangwani, ni mahali ambapo ni jela, tunaishi maisha magumu. Ukitoka nyumbani hutamani kurudi tena. Majukumu haya mke ayaangalie, mume ayaangalie, kila mmoja ana majukumu yake kuhakikisha kwamba hii ndoa imefana, kwa sababu ni kutokana katika hii ndoa ndipo tutakapoleta vizazi. Vizazi hivi vije vijenge jamii, jamii ambayo itakuwa ni yenye kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhimu sana jambo hili. Sisi tumeghafilika na mambo ya kuwafunza watoto wetu labda mambo ya dini, lakini moja katika majukumu ya wanafamilia ni hili, kuhakikisha kwamba watu wa familia, watoto hasa, wamekuwa katika mazingira ya kidini. Fanya hivi, nenda kulingana na yale ambayo yanasemwa katika Qur'ani na hadithi za Mtume na watukufu maimamu, utapata kwamba maisha yako yatakuwa ni pepo hapa duniani, ukisubiria ile pepo ya kesho akhira. Jina langu ni Hassan Roki. Nisimalize utamu wa maneno kwa kuwa shekhe mwenyewe yupo wa kuweza kuendeleza mambo haya, shekhe akiwa ni Sheikh Reihan Yasin ambaye namuona tayari yupo katika mazingira haya studio. Baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa naye katika kipindi hiki, usiende mbali.
Naam, mpendwa mtazamaji, kama nilivyokuahidi, kipindi hiki cha familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume ndicho kilicho hewani, na mgeni wetu shekhe wetu ameshafika katika studio zetu hizi, Sheikh Rehani Yasin. Salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, karibu sana katika studio zetu hizi.
Ahsantum.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi ajma'in Muhammadin wa alihi at-tahirin. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiendelea kujadili zile haki za wanandoa, katika kipindi kilichopita tulifika katika haki ya kujipamba, mume kujiandaa kwa ajili ya mke wake, na tuliongea mengi katika hilo na lakini tunasema kwamba la ifrat wala tafrit, yani usipitilize, yani usichukue muda wote kwamba unajiandaa kwa ajili ya nani, kwa kile kiasi ambacho unachoweza, kwa kile kiasi maarufu kilichozoeleka, basi mtu ukitumie kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya mke.
Naam. Kujipamba, mume ajipambe kwa kujiandaa kwa ajili ya mkewe. Naam. Ndio. Ya mkewe.
Sasa nadhani mpaka hapa tutakuwa tumezimaliza zile haki ambazo ni za mke kwa mume wake. Lakini kabla sijaingia katika haki za mke, ninapenda kwanza niashirie baadhi ya adabu, baadhi ya yale mambo ni ya akhlakia, mambo ambayo yanapendeza kwa mume kuyazingatia anapokuwa na mke wake
Ndio. Ndio. Na si kila kitu katika maisha kinakwenda kwa wajib na haramu.
kwa haki, kwamba sio haki yangu hiyo ni haki yako, hapana.
Si wajibu wangu, usinilazimishe hapa.
Na hatutakiwi kuishi hivyo katika maisha ya ndoa.
Ndio, ndio.
Naam, mume anatakiwa uzijue haki za mke wako na mke anatakiwa uzijue haki za nani, za mume wako, kwa sababu ni asasi,
Ndio. Ndio. Kwa sababu ni asasi hii. Usikimbilie kwenye mustahabati wakati wajibu hujai.
kwa sababu hizi haki ni za wajibu kiasi kwamba ukiziacha mbele, kesho mbele ya Mwenyezi Mungu utaulizwa.
Ni masulia. Ndio.
Sasa hizi tunazozitaja ni zile ambazo ni mustahab, yani ni vizuri kama mtu ataweza kufanya nini, viungo ambazo vina ladha katika maisha ya ndoa, lakini pia vinaongeza ule upendo katika nini, katika maisha ya ndoa.
Ndio. Ni viungo vinaongeza ladha katika. Ndio, ndio.
Mimi nimeandika hapa tatu, lakini zipo nyingi, lakini kulingana na muda nitataja tatu kwa haraka haraka, na zote nitajaribu kuziashiria na kuzitolea ushahidi wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Ndio. Ndio.
Labda pengine watu wasije kadhani kwamba Uislamu upo khali na vitu hivi. La, Uislamu haujaacha kitu, ni sisi tu kwamba hatujaujua, imekamilika.
Ndio, ndio, ndio. Dini imekamilika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum.
Ahsantum. Adabu ya kwanza, it'amuha biyadihi, yani mume ukiweza hata siku moja mlishe mke wako.
Lishe, ndio.
Sasa inawezekana watu wakadhani kwamba hizi ni tamaduni za kizungu, lakini la, ngoja tumsikilize Mtume anatuambia nini katika hili.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo hizi ni adabu ambazo zipo katika Uislamu na Mtume amezihusia na zina thawabu kwa mwanamume kama atafanya hivyo.
Ndio. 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 Ndio.
Kwanza unaongeza penzi lako kwa nani? Kwa mke wako, kwamba mke wako anazidi kukupenda.
Ndio.
Lakini pia ni thawabu pia unazipata kwa nani? Kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio, ndio.
Mtume ahsantum idkhali surur, kuweza kumfurahisha nani?
Idkhalu surur fi qalbi almar.
Mke wako ahisi kwamba kweli nina mume ambaye ananijali,
Umeingiza furaha katika moyo wa huyu mwanamke.
ananipenda. Yaani mwanamke ahisi kwamba ni fahari kwake, kwamba inafikia hatua hata mume wake anafanya nini?
Thawabu zipi hizo? Namlisha.
Anamlisha. Mume wake anachukua chakula kwa mkono wake anampatia. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hili, inna rajula la yujaru fi raf'i luqmata ila fi imraatihi, kwa mwanamume atapata thawabu na atalipwa kwa kuinua tu ile chakula, kuinua tonge lake tu kinywani kwa mke wake.
Subhanallah. Nyingi sana. Mkono wake tonge kulipeleka kinywani kwa mkewe.
Kwa hivyo hizi ni mambo ambayo mume anatakiwa kuiangalia katika nini? Katika maisha ya ndoa. Tusije tukakubali kwamba la, Uislamu ni ususuwavu, Uislamu ni fanya usifanye, usipofanya haramu nini. Hapana. Kuna mambo mengine Uislamu umefanya nini? Umeyaweka kama kuweka hali ya furaha na hali ya upendo na hali ya kupendana wanandoa na kuishi katika maisha ya nini? Mazuri. Yani kwamba nyumba igeuke kuwa ni pepo. Yani watu waishi wanandoa wahisi kwamba sasa haya maisha wallahi nilichelewa. Yani hata yule ambaye hajaoa aseme kama maisha ya ndoa ndo haya, basi hacha mimi na mimi nianze kufanya harakati niweze kuingia katika ulimwengu wa nini, wa ndoa. Kwa hivyo mwanamume ajitahidi hata siku moja aweze kuhakikisha kwamba anainua hata Anachukua hata siku moja, ikiwa kama ni sehemu ya kumwandaa mke wake kwamba hata chakula siku hiyo aweze kumlisha mke wake.
Ndio, ndio. Mm.
Hiyo ni adabu ya kwanza ambayo mume anatakiwa ajitahidi akiwa na nani.
Mm. Mm.
Usije ukaenda tu kuyafanya huko nje, lakini kwa mke wako maadamu ushakuwa naye ndani, basi alishakuwa wa kwangu huyu.
Ah. Ah. Ah.
Lakini huko nje unafanya mambo ya
Shamiliki huyu, acha nibembeleze kule kwingine ni.
shamiliki. Asante. Huko unaenda kufanya mambo ya ajabu ajabu ili uweze kumvuta. Na pindi utakiwa ufanye hivyo kwa mke wako ili uweze kufanya nini?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuzidisha penzi na kuzidisha upendo kwako.
Mm. Mm.
Nukta ya pili anasema kwamba aljulusu maaha.
Mm.
Yani kuweka tabia kuwa na wakati wa kukaa na mke wako.
Kuwa na wakati
Yani una wakati tu wewe, ni wakati wa kukaa na mke wako tu.
wewe na yeye. Mm.
Sasa mnabadilishana mawazo, mtaongea nini, mtataniana, mtafanya hili, mtacheka.
Mm. Mm. Mm.
Almuhimu kwamba ni muda wa kukaa wewe na nani?
Na familia
Na familia yako. Lakini haswa wewe na mke wako.
na mkeo. Mm.
Inawezekana kuna jambo kulingana na ubize wa maisha, kulingana na huku na kule, unakwenda unapanda, hana muda, muda mwingi unarudi usiku, umechoka, basi ni kula na kulala, hana muda wa kukaa na mke wake.
Mm. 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 Mm.
Tuseme kwamba kwa lugha yake wanasema hana muda wa kujiachia na nani?
Ndio.
Na mume wake. Kwa hivyo utenge muda maalum, hata ikiwa katika muda wa weekend kwa sababu ya ile ubize wa maisha, au kama unawahi kurudi nyumbani, basi utenge ule muda fulani ambao unajua kabisa huu ni muda ambao mimi nakaa na nani? Na mke wangu.
Mm.
Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatueleza, angalia ni kiasi gani Mtume alitaka kuonesha kwamba kuna mambo mengine katika Uislamu yamepewa nafasi.
Mm. Mm.
Katika Uislamu tunajua kwamba msikiti wa Mtume Al-Masjidun Nabawi una ubora baada ya msikiti wa Al-Haram Al-Sharifu, msikiti wa Al-Kaaba Makka unafuata kwa ubora duniani, ni msikiti kwa upande wa Waislamu ni msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Ndio. Mm. Ya Sharif wa Makka. Mm. Mm. Ndio, ndio. Alaihi wa alihi wasallam. Naam.
Lakini Mtume anatueleza kwamba akisema julusul mar'i inda iyalihi ahabbu ila Allahi ta'ala min i'tikafi fi masjidi hadha.
Mm. La ilaha illallah.
Mtu kukaa na familia yake na mke wake, ile tu kuketi tu, anasema ni bora kuliko kwenda kukaa itikafu kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
La ilaha illallah. Mm. Mm. Shekhe.
Yani itikafu, angalia ilivyotiliwa umuhimu. Tunavyojua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sisi tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, moja katika mambo ambayo ni mustahabu ni al-i'tikaf katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Mtume anasema kwamba hii itikafu sio tu kuifanya katika misikiti mingine, kuifanya katika msikiti wa Mtume ambao ni thani masjid, ambao ni bora kufanyia itikafu baada ya al-Makka, al-Haram al-Makki.
Mm. Ndio, bora. Mm. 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 Haram al-Makka.
Anasema kwamba kukaa na mke wako ni bora kuliko kwenda kukaa itikafu kwenye msikiti wa nani.
Mm.
Yaani anataka kutueleza kwamba watu sisi tukakaa tuwazisahau familia zetu, tukighafilike na familia zetu, tujue kwamba na zenyewe pia zina nafasi katika maisha yetu.
Tusighafilike.
Mtu upande uteremke, iwe lengo ni nini? Ni hizi familia zetu, na kwamba tutenge muda kwa ajili ya nini?
Yaani anayetaka
Ya familia zetu.
thawabu zinazozidi kukaa itikafu,
Ahsantum. Naam.
asiyepata nafasi kukaa itikafu katika msikiti wa Mtume, na afanye nini?
Basi akae na familia.
Na akae na mkewe.
Ahsantum. Akae na mkeo, ampe muda mke wake. Nadhani thawabu Mtume anasema kwamba ni zaidi ya yule ambaye atakayekwenda kukaa itikafu wapi? Katika Masjid An-Nabawi.
Unajua Shekhe, itikafu ni sehemu ambayo kwanza umefunga na umefungwa na dunia nyingine yote, umetengwa kabisa, uko ndani wewe na Allah.
Na unajizi ahsan, huko wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Yaani ni itikafu, ni faragha yako wewe na Mola wako, kuijaribu kuikumbusha nafsi kuhusiana na Mwenyezi Mungu.
Wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini pamoja na hivyo
Sasa thawabu zake hizi, kumbe kukaa na zaidi kukaa na mke
na zaidi kukaa na mke Mtume. Tena thawabu sasa sio itikafu katika misikiti mingine, kwa sababu tunajua itikafu kwenye msikiti wa Mtume una thawabu zaidi kuliko kukaa itikafu misikiti mingine.
zaidi kuliko itikafu katika msikiti mwingine.
Sasa Mtume anasema kwamba kukaa na mke, kukaa na familia ndi thawabu zake ni zaidi ya vile ambavyo ungekaa itikafu kwenye msikiti wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Hapa hadithi kama hizi zinapokuja, unajaribu kuangalia kwamba ni jinsi gani Uislamu umetilia umuhimu suala la familia.
Ahsantum. Swala la familia, maisha ya ndoa, na kwamba watu tunatakiwa tufanye nini? Tuishi vipi katika maisha yetu ya ndoa? Yaani mtu usije ukakaa ubizi wa maisha kwa kufanya kwamba ukakosa hata muda wa kukaa na nani.
Ajabu ni kwamba aslan kijana wa Kiislamu baada ya kuambiwa hivi anakuwaje ni mwenye kuikimbia ndoa?
Na ahsantum, ahsantum. Abghadul halal inda Allahi at-talaq. Kwa yule aliyeoa anataka kumwacha mke wake. Lakini kwa yule kijana ambaye hajaoa, angalia thawabu kama hizi zinakupita. Kwa nini hutaki kuingia kwenye ulimwengu wa nini? Kwenye ulimwengu wa ndoa. Thawabu nyingi kama hizi zinakupita. Yaani ili uweze kuzifikia hizi thawabu, Yani hata ukifunga safari ukaenda kukaa itikaf katika Masjidun Nabawi, uweze ukamfikia mtu huyu ambaye yeye kakaa na nani? Kakaa na mke wake, wakibadilishana.
Ndugu yangu yuko Tanzania ama yuko Kenya, kwanza kusafiri mpaka kufika kule ni gharama kuu,
Ni gharama kubwa, naam. Lakini kukaa tu na mke wako, ukampa nafasi mke wako, ukamtegea sikio mke wako, mkashauriana, ukamfurahisha, basi thawabu yake ni bora kuliko yule ambaye atakayekaa itikafu katika Masjid an-Nabawi.
unapata. Naam, naam, ndio. Na yote haya yanalengwa kumsaidia mwanamume au mwanamke, yani hawa wanandoa, kwamba watengeneze pepo katika ile nyumba yao, hii sakina ipatikane, litaskunu ilaiha, hii ipatikane.
Ahsantum, yani nyumba waigeuze kuwa ni pepo. Naam. Litaskunu ilaiha. Ahsantum. Nadhani kama watu mnaishi katika namna hiyo, mwenyewe utahisi ni kiasi gani moyo wako unahisi una utulivu, unahisi moyo wako una raha. Kama vile alimamu, na ndio maana Imamu Ali, kwa sababu mambo kama haya alikuwa akiyaona na akiyashuhudia katika maisha yake na Bibi Fatima, ndio maana akawa anasema kwamba nilikuwa nikiwa na mchoko na tabu na misukosuko ya kimaisha, nikimwangalia tu Fatima Zahra michoko yote inakwisha. Nadhani kumwangalia, unadhani kumwangalia kulikuwa ni kumwangalia gani?
Hii ni pepo.
Huku kulikuwa kuna muda maalum Al-Imamu Ali anautenga kwa ajili ya nani? Ya yeye na Fatima Zahra. Ile tu kumwangalia Fatima Zahra, unajua mwanamke Mwenyezi Mungu kamuumba katika mazingira fulani kiasi kwamba unapomwangalia tu kuna aina ya kuangalia shekhe, na uhakika mchoko utaondoka.
Ndio, ndio, ndio.
Na uhakika mchoko utaondoka.
Sisi tumejiharamisha haya mambo haya, tumejinyima haya mambo haya.
Kwa hivyo tumejiharamia, tumejinyima haya. Na ndio maana michoko itaendelea kuwa mikubwa na wala haitoisha, kwa sababu hatutaki kuyafanya hayo katika maisha yetu ya ndoa.
Naam. Sijui tupumzike ndio turudi katika nukta nyingine.
Nukta nyingine, inshallah twende katika nukta nyingine.
Na mpendwa mtazamaji, tunapumzika, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu, usibanduke. Karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili na ya mwisho ya kipindi chetu hiki. Tunaangalia haki za wanandoa na hasa tunaangalia ni haki zipi ambazo mwanamke anazistahiki kutoka kwa mumewe kabla hatujakuja katika zile haki za mume kutoka kwa mkewe. Lakini shekhe yuko katika kuangalia yale mambo yanayotia ladha, si ya wajibu, lakini mambo ambayo yanatia ladha kuhakikisha kwamba hii nyumba imekuwa ni pepo, kumepatikana ile sakina katika ndoa.
Naam, utulivu unapatikana katika ndoa.
Tunapozungumza hapa naona wale watu wa kamera huku ni wanacheka sana na wanafurahi, yani ni kama ni mambo ambayo kidogo bila shaka watazamaji watakuwa ni wenye kufaidika zaidi. Naam.
Inshallah, inshallah.
Naam.
Kwa hivyo tumezungumza kukaa na kutenga muda kwa ajili ya familia. Lakini adabu ya tatu ambayo ni vyema mtu kuifanya mwanamume kumfanyia mke wake ni alkhidmatu khidmatul baiti maaha, kumsaidia kazi za nyumbani mke wako.
Kazi za nyumbani. Kazi za nyumbani saidia.
Ahsantum. Sio umekaa mke wako na sasa ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhan,
Ndio, ndio.
Na tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani sasa hivi.
Kiujumla hakuna mtu ambaye asiyefunga. Sisi wote tumefunga, wake zetu wamefunga, sisi tumefunga. Kwa hivyo kila mtu anahisi ni kiasi gani mwezi huu ibada hii ambayo ni dhifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kiasi gani inaweza kidogo kumnyima nguvu na nini. Lakini utakuta mwanamke anapanda, anateremka, amechukua hichi, amepea, ameweka hichi, ametenga kile. Alimuhimu kwamba muandalie mume wake chakula kizuri wakati wa nini, wa kufuturu. Lakini utakuta mume yupo nyumbani hana kazi na anamuona labda mke labda ananyonyesha, labda pengine ana watoto wanamsumbua, hataki kukaa na watoto, labda kumpunguzia baadhi ya majukumu mke wake, labda aweze hata kumwambia mke wangu basi wewe fanya hichi mimi nifanye hichi, labda kuna ile kumenya mihogo, kumenya viazi, kuandaa labda maharage, kuandaa kitu kile, kama ni ubwabwa, kuandaa mchele.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Msaidie hata kitu kimoja mke wako.
Mtoto analia, unasikia kuna sauti imetoka, huyo mtoto mamake maziwa yamemwisha.
Mtoto analia,
Ajabu yani kazi zote zizo pale kwa mfano.
la haula wala quwwata illa billah. Yani yeye na anajua kabisa huu wakati tunakaribia kufuturu, labda mwanamke
Na chakula kisipoandaliwa kwa mapema, yani kisipokuja mapema tena ni vita pia.
utaona ni vita, kwa nini umechelewesha futari leo? Hujui kama watu wamefunga.
Aslan si majukumu yake ki
Sasa ahsantum, kwanza si wajibu kwake, lakini pia kwamba kwa nini usimsaidie?
ndio.
Mtoto analia, chukua mtoto mwambie endelea na kazi, mimi acha nikae na mtoto huyu. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda kumtembelea Fatima Zahra salamullahi alayha. Baada ya kuwa amefika pale, akamkuta Fatima yupo jikoni anaandaa chakula. Sasa Mtume alipopiga jicho akamuona Imamu Ali yuko bize, ana yeye anamsaidia Fatima. Yani Fatima, Imamu Ali anachukua maharage anampa Fatima, Fatima anaweka kwenye nini?
Chungu.
Kwenye chungu. Kwa hivyo Imamu Ali anashughulika na kuyaosha yale maharage, alafu anampasia Bibi Fatima, Bibi Fatima anaweka wapi?
Anaweka kwenye chungu yachemke.
Kwenye chungu. Anasogeza kuni, anasogeza kile, anasogeza Fatima, Bibi Fatima anamwambia kuna kitu fulani, Imamu Ali anakimbia anachukua, analeta kitu gani, anamsogezea. Mtume alipoona mazingira yale akafurahi sana, akasema maneno yafuatayo. Akasema, akamwambia Imamu Ali, ya Abal Hasan, kwa sababu Imamu Ali ni baba wa nani? Wa Hasan. Akamwambia baba Hasan. Imamu Ali akasema qultu labbaika ya Rasulullah. Imamu Ali akamuitika nani? Mtume. Akamwambia isma, naomba unisikilize vizuri, wama aqulu illa ma amara rabbi.
Ndio.
Yani ahsantum, isije kafikiri labda mtu anasema vile kwa sababu Mtume amemuona Bibi Fatima na Bibi Fatima binti yake anasaidiwa, basi asema lazima aongee kwa sababu ni binti yake anasaidiwa.
Wama yantiqu anil hawa. Ni binti yake anasaidiwa. Kwa sababu binti yake ameenda amefurahi, ameona binti yake katika mazingira, na ndio maana kila siku anakuja kuja kuangalia binti yake, aone anateswa, aje
Mazingira haya la kuangalia binti yake la. Ndio Mtume anamwambia Imamu Ali, wama aqulu illa ma amara rabbi, sisemi isipokuwa kile ambacho Mungu amekiamrisha, Mola wangu amekuamrisha.
Hii ilikuwa ni lazima, na katika strategia ya Mtume lazima alikuwa ahitaji, kwa sababu kuna watu walikuwa watakuja watatia ishkali.
Ahsantum, naam, kwamba alikufanya vile kwa sababu ni binti yake.
Sasa binti yake
Kwa hiyo anasema kwamba haya anayoyasema si kwa sababu ya atifia, kwa sababu ya mwanangu baba kwa mwanaye, hapana.
hatokani na atifia.
Nasema kile ambacho Mwenyezi Mungu anachokitaka.
Ndio.
Ma min rajulin, hakuna mwanamume yeyote, yuinu mraatahu fi baitiha, atakayemsaidia mke wake nyumbani kwake, ila isipokuwa atakuwa na haya yafuatayo.
Naam. Nyumbani kwake ila. Naam.
Moja, kana lahu bikulli sha'ratin ala badanihi ibadatu sana, atakuwa na malipo kwa kila unywele. Mwanadamu ana nywele ngapi mwilini? Allahu wa rasuluhu aalam. Kwa kila unywele mmoja atakuwa na malipo sawa na mtu aliyefanya ibada mwaka mzima,
Kumsaidia mkeo tu kazi.
kumsaidia tu mkeo. Na ibada yenyewe yenye sifa hizi sio ibada tu na swali hiyo tunasema kwamba unaswali na ile ibada za watu wafanya biashara na wai sokoni. Ibada yenye sifa hii, ibadatu sana siyamu nahariha wa qiyamu lailiha.
Laili.
Lakini ibada yenyewe ya mwaka huu sio ibada nyingine, ni ile ibada ambayo mtu anafanya akiwa amefunga, lakini pia usiku anaamka na swali akifanya ibada, anaswali, anafanya tahajjud, anasoma dua.
Amefunga usiku, amekesha kweli.
Ibada ya namna hii ndio italingana na mtu ambaye anamsaidia nani? Mke wake nyumbani kwake. Lakini zaidi ya hapo anasema wa a'tahu Allahu min thawabi ma a'tahu Allahu sabirin, Mwenyezi Mungu atampa malipo ya wale watu wenye kusubiria. Kama tunavyojua kuna makamu ambayo mtu anaifikia inaitwa makamu sabirin. Inakuwa ni cheo cha watu wavumilivu. Kama cheo alichofikia Nabii Ayub ambapo alipata mitihani yote ile, lakini nini alifanya nini? Aliweza kufanya subira. Lakini akasema makamu nyingine atakayompa wa Dauda wa Yaquba wa Isa. Pia atampa thawabu na makamu zile ambazo za nani? Daud, Ayub, kama tunavyojua Nabii Yaqub na Isa.
Na Isa.
Akaendelea akasema ya Ali, man kana fi khidmati iyalihi fil bait kataba Allahu ismuhu fi diwani shuhada. Yeyote ambaye atakaye siku yupo nyumbani akasema jamani, sasa mimi naomba kaeni mtulie, mimi nataka nawapikia ugali leo.
Kaeni mtulie, nawapikia ugali leo nyinyi.
Basi atambue kwamba Mwenyezi Mungu atamweka jina lake katika nini? Katika orodha ya mashuhada, wale watu ambao waliokufa wakitetea dini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuishia hapo Mtume. Akaendelea akasema wakataba lahu bikulli qadamin hijjatun wa umra. So unajua tukiwa nyumbani ukiwa unapika utakwenda huku utachukua hichi utaleta, utapeleka kile utaleta. Basi anasema kila hatua utakayokuwa ukiifanya fi khidmati iyalik, katika kuwatumikia watu wa nyumbani yako, mke wako, watoto wako, basi anasema kila hatua utakayoichukua basi Mwenyezi Mungu atakuandikia hija, yani thawabu ya mtu aliyekwenda hija na mtu aliyekwenda umra. Hakuishia hapo Mtume. Angalia thawabu anazomiminiwa mtu ambaye anayemsaidia tu familia yake, anamsaidia mkewe nyumbani kwake.
Anasaidia familia, anamsaidia mkewe,
Anasema wa a'tahu Allahu ta'ala bikulli araqin fi jasadihi madinatun fil janna.
kila tone la jasho.
Ahsantum, kila tone la jasho likikutoka basi kila tone Mwenyezi Mungu anamwandikia mji katika pepo. Sasa utatoka matone mangapi kwenye jasho ya kufanya kazi nyumbani? Yani hapa ndio inabidi mwanaume sasa upambane ili jasho ikutoke, kwa sababu kila tone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia mji katika pepo. Yani utakuwa una pepo lakini yenye miji tofauti tofauti. Anaendelea akisema ya Aliyu sa'atun fi khidmati albayt khairun min ibadati 1000 sana. Saa moja tu huko unawatumikia, unamtumikia mke wako nyumbani, unamsaidia mke wako nyumbani, unasaidia kazi za nyumbani, saa moja tu ukiwa katika mazingira hayo, basi anasema kwamba ni bora kuliko kufanya ibada mwaka mzima, miaka elfu, anasema 1000 sana ni miaka 1000. Wa 1000 haji wa 1000 umra, hija 1000 na umra 1000. Wa khairu min itqi raqaba, na ni bora kuliko kwenda kumnunua mtumwa ukamwacha huru kwa kipindi kile ambapo kulikuwa kuna watumwa. Akasema ya Ali la yakhdimu al-iyalu illa siddiqun au shahidun au rajulun yuridu Allahu bihi khaira dunya wal akhirah.
Wal akhirah.
Anasema angalia Mtume alivyokuwa dakika. Anasema Ali kikawaida anayeweza kuwatumikia familia yake na kusaidia wake zake, na hapo ndo utaona katika jamii zetu watu hawa kuwa ni wachache.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana Mtume akasema kwamba, anasema kwamba Mtume anataka kuashiria kwamba hii ni makamu, yani mtu kufikia hatua katika familia yake ya kuweza kuosha vyombo ameketi.
Kwa sababu ya kuweza kuosha vyombo na mkewe ameketi
Hii sio udhalili kama tunavyodhani katika familia zetu.
yaani mke anasoma gazeti badala ya hali ya kawaida, mke ameketi amesoma gazeti, wewe unaosha vyombo.
Ahsante. Huu Mtume anasema sio udhalili, anasema kwamba la yakhdimu al-iyal, mtu hawezi kufanya hivi katika nyumba yake isipokuwa watu wafuatao: imma siddiq, ambaye katika fikia makamu siddiq.
Mwambie kaa mke wangu. Hawezi akafanya hivi yeyote isipokuwa mtu
Wenzetu wa sunna wanamuita Abubakar kwamba alifikia makamu nini?
Siddiqin. Siddiq.
Siddiq. Wanasema Abubakar Siddiq.
Siddiq.
Hii ni makamu, hatupo katika kujadili mambo hiyo, alipokuwa tunasema kwamba kutaka kufafanua hii makamu kwamba anaiangalia.
Ndio, ndio. Yaani makamu ambayo mtu anaiangalia kwa yule wale ambao wana
Ahsantum. Kwa hivyo anasema kwamba mtu anayefanya kazi za nyumbani hawi isipokuwa ni mtu aliyefikia makamu hii. Moja, mbili, au mtu aliyefikia makamu ya shahada, yani kufa katika njia ya kutetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Au kama si katika watu wawili, anasema kwamba au rajulun yuridu Allahu bihi khairu dunya wal akhirah, illa au mtu ambaye Mwenyezi Mungu anataka awe na kheri, anataka kumpatia kheri, anamtakia kheri duniani na akhera.
Njia ya Mwenyezi Mungu, ndio. Anamtakia khairi duniani hapa Na kesho akhera.
Kwa hivyo natija, mtu ambaye anamsaidia mke wake nyumbani atambue kwamba imma atakuwa amefikia makamu Siddiq au ni shahid au la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtakia kheri duniani.
Kwa sababu kinyume chake hapa ni huyu mtu ambaye anakuja na imani ya kwamba hizi kazi, haya majukumu ni ya mwanamke. Amembadilisha mtoto wa mtu kuwa ni mtumwa wake, ni mfanyakazi wake.
kuwa ni mtumwa wake, Lakini pia Mtume amesema Mtume amesema khairu dunia wal akhirah.
roho ngumu ya kiasi gani hii?
Kinyume cha khairi ni nini?
Shari.
Shari. Yani wewe Ahsante.
ambaye muovu zaidi.
Kwa hivyo Ahsante.
ambaye Mwenyezi Mungu ana
Yani mtu ambaye hataki kufanya hivi, hataki kusaidia familia zake, hataki kusaidia mke wake, hataki basi maana yake mtu huyo anataka shari.
Mwenyezi Mungu anamtakia shari hapa na kule.
duniani Kwa hivyo anataka kheri ya dunia na akhera, msaidie mke wako. Shirikiana na mke wako katika kazi za nyumbani. Na haya ndio maneno ambayo aliyasema Mtume akimwambia Ali baada ya kumkuta akifanya nini? Akimsaidia Fatima Zahra nyumbani kwake, akisaidia kazi za nyumbani. Umemwona mke wako anapika, nyumba chafu fagia, na wala si udhalili, bali ni makamu ambao utaifikia, utapata kheri ya dunia na akhera. Mke wako anafanya hichi, mtoto analia, chukua mtoto mnyamazishe. Na hivi ndivyo Imamu Ali alikuwa Fatima akipika,
Nani asiyepata ladha kumchukua mtoto na kumbeba?
Mtoto ni wa kwako.
Nani asipata ladha kupata mtoto amemweka kifuani mtoto mpaka amesinzia, amelala.
Amesinzia, unafurahi, unahisi ladha kukaa na mtoto wako na kucheza na mtoto wako. Kwa hivyo tujitahidi, tusiache haya yote. Haya ni thawabu na hizi zote ni thawabu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia katika maisha yetu ya ndoa. Tuzigeuze ndoa zetu na tuzigeuze nyumba zetu kuwa ni pepo kuwa ni pepo ya dunia kabla ya pepo ya akhera.
ziwe khairu dunia,
Tukiweza kuzifanya nyumba zetu kuwa ni pepo ya dunia, insha Allahu Taala tutapata pepo ya akhera.
Asante sana Sheikh. Bro, osha vyombo, saidia familia. Unataka khairi, anavyosema Shekhe, acha kiburi, nenda kasaidia familia. Thawabu hizi bwana. Rafiki yangu Sheikh Suleiman hapo anacheka nyuma ya kamera pale. Lakini kufikia hapa nafikiri tukuage fi amanillah hadi wakati mwingine katika kipindi hiki saa hizi insha Allah, tukiwa pamoja na Sheikh akiendelea kubainisha kutoka kwetu. Fi amanillah, nimekuwa wako Hassan Roki na Sheikh mgeni wangu ni Sheikh Rehan Yasin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal.